Sasa mama, kuna stori ambayo ulikuwa umeniambia pembeni kwamba haya matatizo ambayo uko nayo hayakuishia tu kwako, bali yalimkuta mpaka mdogo wako, ambako yalipelekea mpaka kifo chake. Ilikuwaje?
Ni kweli ndugu mtangazaji, ya matatizo ya huyo jini alikuwa ananisumbua kuishia kweli kwangu, yakafika mpaka kwa mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa, kuna ndugu zetu wako Mwanza. Alienda kusalimia, katika kusalimia akapendwa na kijana. Pendwa na kijana, yeye binadamu kama binadamu hakufahamu kwamba yule ni mtu au sio mtu. Akamkubalia. Ikaenda ikaenda akaniambia, dada, nimekutana na kijana sehemu fulani, ananipenda na ananiambia kwamba anataka kunioa. Lakini mimi nikakataa. Basi ndio hivyo, anasema kila akikaa, akisema atoke aende labda dukani au wapi, anakutana naye. Bado tu anaangalia, mimi nataka nikuoe wewe, nitakutengenezea maisha yako mazuri. Mwisho wa siku mdogo wangu akakubali.
Akamkubalia.
Akamkubalia. Katika kumkubalia akampeleka mpaka kwake. Kumpeleka mpaka kwake, anasema alikuta jumba kubwa la ghorofa. Kufika pale akamkuta binti tu kama msichana wa kazi. Hakuoji, hakudadisi, hakufanya nini. Wakapiga stori pale akaondoka. Mdogo wangu akafanya kama mazoea, sasa ameshakuwa rafiki yake.
Mwanza hiyo hiyo
Ehe, akaja akamfahamisha mama, bwana mama, nilipata mchumba hivi hivi. Akasema sawa, kwa umri uliofikia, kwa hiyo unatakiwa uolewe, haina shida kama mwenyewe umelizika. Basi mdogo wangu akawa anafanya mazoea yake, kaa anaenda kule wiki, wiki mbili, mwezi, tunajua yuko kwa mchumba wake. Mwisho wa siku yule kaka akamwambia, mimi nakupenda sana, lakini katika hiyo nyumba alojenga kuna sehemu alimwambia usije ukaingia humo, marufuku.
alimzuia.
Alimzuia, alimwambia usiingie. Mdogo wangu akasema sawa. Lakini kadri, unajua tena binadamu, kadri siku alivyozidi kumzoea yule kijana, mdogo wangu akasema kwa nini mimi nisiingie? Akaja siku akafungua. Alivyofungua alichokiona mle ndani ikawa siri yake, lakini mdogo wangu alichanganyikiwa, akatoka pale mpaka dukani kwenda kununua vocha. Anafika pale dukani ameshanunua vocha ili atupe taarifa sasa yaliyomkuta kwenye kile chumba, vitu alivyoviona pale. Anarudi sasa kwenye ule mjengo kwa mchumba wake. Anakuambia alivyofika pale, lile geti ambayo ametokea hakuliona tena. Kila akitizama anakuta nyuki wametanda kwenye lile geti, yani haelewi nyumba mlango uko wapi.
Nyuki umejaa nyumba nzima.
Yani kote pale anaona manyuki tu. Amesimama. Ghafla anapigiwa simu na yule mchumba, anamwambia fulani, vipi, mbona uko hapo? Akigeuka hivi mtu hamuoni. Ehe, unafanya nini hapo? Ah, nilikuwa nimetoka zangu dukani, nashangaa nakuja hapa nimepotea, nyumba siioni. Dukani umefuata nini? Anamwambia nilifuata vocha. Sasa nakuomba kabla sijafika naomba rudi kule kule dukani ulikotoka. Akarudi. Alipofika dukani kasimama, akamwambia, anaongea naye kwa simu, rudi sasa pale nyumbani. Nyumbani kwake yule mwanaume. Basi mdogo wangu karudi kakuta geti lile hakuna tena nyuki wala nini. Geti liko wazi, akaingia. Kuingia ghafla bwana akarudi. Wewe si nikwambia mimi usiingie kwenye kile chumba, sijui nini. Mdogo wangu sasa akashikwa na hofu, akarudi wapi? Dodoma. Kuna bibi yetu ko. Akatoka Mwanza karudi Dodoma kwa hofu ile, hataki tena yule kijana amfuatilie. Basi alifika Dodoma ile ndugu yangu akapata mwanaume tena mwingine, dereva daladala. Basi na kuchumbia na kuchumbia. Kweli amekaa na yule kijana yuko, yani hana chochote, wakapata vitu, mafenicha nini. Yule bwana hawezi kuamini ametoka Mwanza na kumfuata tena Dodoma. Kwa mama, anamwambia kabisa, bwana, mimi nimemfuata mchumba wangu, najua kabisa yuko na mtu, lakini mimi sitojali. Nachotaka mimi huyo ndo mke wangu.
Huyo jini huyo.
Ehe, huyo kaka sana anamwambia. Sasa mdogo wangu bado anarukaruka. Mimi sitaki, mpaka analia. Yule jamaa akija anaacha hela, huyo anaondoka. Anamsisitiza tu, mimi ndo mumeo. Mimi ndo mumeo, mimi ndo mumeo. Maisha ya miaka inakatika, lakini ndo hivyo, yuko na mtu na bado yule kule anamfuatilia tu. Akikaa baada ya miezi mingapi mingapi nashtukia huyu kaja. Nimfuata jamani mtu wangu, yule binti hataki. Huko na huko binti akaamua kuanza kujishughulisha biashara. Anatoa samaki Mwanza vipande anakuja kuuza Dodoma. Hivyo hivyo. Sasa cha ajabu, msingi ulikuwa 500,000. Anafanya ile biashara Hata siku tatu haifiki, watu wote wanamshangaa pale mtaani. Ni soko lilikuwa bado geni geni. Anauza haraka sana. Cha ajabu yani akishaona mzigo ndio umeisha, labda bado samaki wawili watatu, atizame kwenye ile pochi yake, au atoe chenchi au ahesabu zile pesa, anakuta hamna hata shilingi 100.
Hakuna hela.
Hakuna hata shilingi. Yule mtoto anaanza kulia sasa. Vipi? Mimi nashangaa jamani, biashara nafanya lakini pesa sizioni. Basi siku amekaa ghafla akatokea mtu hamjui, baba. Akamwita jina lake, vipi naona upo, mbona kama una masikitiko fulani hivi? Akamwambia ni kweli. Akawa analia. Mbona unalia? Ukuta unalia. Anasema mimi kila nikifanya biashara mimi sielewi. Msingi shilingi ngapi? Akamwambia alikuwa 500,000. Huwezi kuamini yule kaka aliingia mfukoni hapo akachukua 500,000 akampa yule binti. Akaenda kufuata mzigo Mwanza tena. Vile vile anauza haraka sana, akiangalia pesa hakuna. Mwisho wa siku baba akaja tena akamkuta, we vipi? Akamwambia bwana mimi vile vile sioni. Akamwambia ushawahi kwenda kwa waganga? Yule binti kamwambia hapana, mimi sijawahi kwenda. Kwani nikikwambia twende uko tayari? Yule binti kamwambia nitaenda sasa, nitafanya kwa sababu pesa zingine mimi nafanya kukopa, ndio hivyo nafanya biashara afu hela hairudi.
Nazonekana.
Twende. Yule baba akamwambia sawa, nitakutafuta. Huwezi kuamini siku alimwachia bonge la simu, ile simu likubwa, akampa na 700,000. Akamwambia afate mzigo.
Huyo bwana huyo.
Huyo bwana hamjui wala hatumfahamu wote. Basi yule binti akachukua kweli ule mzigo nani, akaenda tena kufuata mzigo, akarudi akawa anafanya tena biashara. Fanya biashara sasa, kabla ule mzigo haujaisha, usiku akilala ndani, ikifika saa 8, hata kama taa alikuwa kazima taa, mfano anaweza akawa amezima, anaweza akashtuka usingizini akakuta kuna mwanga mkali sana, ni kama mtu kawasha taa ya balbu, hamna kitu. Akigeuka hivi anamuona bonge la mtu ana mindevu, ni mweupe, anamuita jina, anamwambia mimi ndo mume wako. Mimi ndo anamuita yule binti, yule mdogo wangu anaitwa na yule mtu anamuongelesha kwamba mimi ndo mume wako na lazima nikuoe mimi, na hutozaa na mtu yoyote na hutoolewa na mtu yoyote, lazima nikuoe mimi.
Anamuita hivyo.
Mdogo wangu anakurupuka, anaingia chumbani kwa mama, anapiga kelele, we nini, kuna mtu mbona vile watu wanakurupuka wanaangalia haoni mtu, lakini muda ni ule ule saa 8 lazima amtokee. Siku nyingine akilala aseme ngoja nichukue simu hii niwashe, anapapasa hivi anakuta bonge la joka pale alipolala.
Kitandani kwake.
Tena ni kwake. Nyoka yule anakuja, yani nyoka anakuja anamtambaa kuanzia kifuani, anamlambalamba, yani anashindwa hata kupiga kelele. Anamlambalamba ile pale, akishaanza kutaka kupiga kelele nyoka anapotelea sehemu za siri, anaingia kabisa, anapiga kelele, watu wakikimbilia hawaoni kitu chochote.
Nyoka anaingia sehemu zake za siri.
Yani anashtukia kabisa, yani kile kitu kilichokuwa kinamtambaa kishafika huku chini kinaingia. Akisema afanye hivi hawezi tena kukikamata. Basi anaambulia kupiga kelele pale, watu wafanyeje? Basi tulale hivyo hivyo. Sasa ikawa ndo kama hadithi na ndo story. Mwisho wa siku akamwambia nenda katafute pete. Tafuta pete, ndo akanipigia mimi simu, dada natakiwa pete, njoo njoo. Mimi nikaenda kweli. Na kweli tukaenda mpaka kwa Sonara tukatafuta hiyo pete. Akaivaa, nikamwambia basi kwa leo usiivae hiyo pete, weka tu kwanza kwenye mto. Ilipofika usiku muda kama ule, kaambiwa hiyo pete ivae. Mdogo wangu akavaa ile pete. Sasa sijui hapo alikuja, sijui alikosea kitu gani. Ile pete akashtukia siku hiyo kaivua, na aliambiwa ukishaivaa usiivue. Yule mdogo wangu akaivua ile pete. Sio alikuwa anafua. Kuja kuangalia ile pete hakuiona tena.
Alivyoivua.
Alivyoivua. Basi kaendelea vile vishindo na vitisho usiku kama kawaida. Yule mtu kila uchao anamfuatilia. Basi siku hiyo kakaa akaanza kuumwa. Kaumwa sana kichwa. Meza panado hakuna, peleka hospitali hakuna malaria, hakuna nini. Mtoto anapiga kelele tu nyumbani. Piga kelele majirani, jamani hospitali, hospitali tushampeleka. Mmefanya nini kote tumeenda, basi tuendeni kwa wataalamu. Kwenda kwa wataalamu, mtaalamu, oh, huyu ana jini, sio anafanya nini, unavyojua hata kila mtu na upeo wake. Akaanza kupigwa nani na fimbo yule mdogo wangu, eti jini toka.
Anapigwa na nani?
Anapigwa na mtaalamu sasa. Jini toka, toka. Toka, jini anatoka kwa kupigwa na fimbo. Basi yule mdogo wangu ndo akaendelea kuumwa hivyo hivyo, na yule mtu kamwambia hutolewa na utakufa.
Na ukinikataa mimi lazima ufe. Lakini mimi nakwambia funguo zako za gari hizi hapa, na nimekujengea bonge la gorofa Mwanza. Naomba tuondoke. Mdogo wangu ndio hataki, hataki, hataki. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, yule mdogo wangu ni amekufa kwa staili hiyo ambayo anazungumza.
Alifariki mwaka gani?
Na miaka kama 3 sasa hivi.
Ilishindikana kabisa katika kama ambavyo juhudi ambazo ulizifanya wewe kwenda kwa wataalamu tofauti tofauti kujaribu kutafuta matibabu kanisani na watu wengine wengine huko kote, ilishindikana.
Yaani kote tulizunguka, yani kote kila mtu anazunguka kivyake. Si unajua kila mtu ana tatizo, kila mtu anaenda anavyojua yeye, lakini ilishindikana. Kwa sababu wengine tukienda wanasema kwa sababu huyu amekuwa mkali, ameamua kumfanyia hivyo unyama kwa sababu alienda kuona siri zake. Na yeye alikuwa hataki kabisa yule binti ajue kwamba yeye yuko vile. Umeshaona. Kwa hiyo yule binti angekubali tu kukubali kuolewa, yule jini asingemuonyesha kwamba yeye ni jini labda au kama yeye ni mdudu. Kwa angeendelea kuishi naye kama binadamu wanavyoolewa na binadamu wenzao. Ndivyo ilivyokuwa.
Katika siku zote ambazo mmekaa naye huyo mdogo wako, katika kile chumba ambacho alikwenda kuingia ambacho alizuiliwa asiingie na cha yule huyo mdudu umesema hapo, aliwahi kuambia aliona kitu gani? Aliwahi kuambia aliona kitu alichokiona?
Hajasema. Hajasema, yani aliogopa. Yaani hajasema, na yule mtu alikuwa anamtolea ukali, yani kwa maana ile ilikuwa siri yake na hakutaka tena itoke ile siri. Yaani ajue yeye na yeye mchumba wake basi. Na ndio maana akawa anamng'ang'ania, yani asiolewe na mtu yoyote, awe yeye na yeye. Ndio ilivyokuwa.